Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena Mama Swaa's Kitchen. If you're new here, karibu sana. Hapa ni mahali tunapika chakula rahisi, tamu na kwa haraka haraka. Leo nataka tupike mkate wa naan. Ya, mkate wa naan ambao tutatumia maziwa ambayo yaliyoharibika. Yeah, you have me right, maziwa yaliyoharibika. Haya maziwa yangu yameharibika, but mimi maziwa ya kuharibika huwa siyatupi. Mawili nafanyia kokoto ama visheti ama nitafanyia nini naan. Na trust me, hayana madhara yoyote, labda watu utayarisha ama nini, no, hayana madhara yoyote. So leo tutapika naan bread kutumia maziwa yetu haya ya kuharibika. So hapa niko na maziwa yangu nishaweka kwenye beseni yake ama bakuli. Pale kando niko na yai. So ili yai sitalitia lote, I will just put the yolk, but ukitaka kutia yote pia is fine. Mimi nitachota tu hii yolk. Nimeweka yolk yetu. Nitaweka chumvi pinch ya kwanza and another pinch ya pili. Nitaweka na sukari. Nitaweka na sukari yetu pinch ya sawa. Nitaweka na mafuta ya uto kidogo kama vijiko viwili vya kula. One, two. Yeah, vijiko viwili vya kula. Yeah, yani zile ni tablespoon. Kuna teaspoon na kuna tablespoon. Okay. Nitakoroga vizuri ama nitachanganya. Nitachukua hamira yangu niweke. Nimeweka hamira yangu hiyo. Nitakoroga tena vizuri, nihakikishe everything is mixed up nicely. Ukiwa una mchako unaweza koroga na mchako. Okay. Then nitaanza kuweka unga wangu. Kumbuka jamani, unga ni taifa jamani, asikwambie mtu eh. Unga ni taifa. So nitatia unga wangu kidogo kidogo nikichanganya mpaka ile size ya kukanda nitaona ni sawa. Nimeongeza unga wangu na kuchanganya. Hapa sasa naona nitachanganya na mkono ama nitakanda na mkono. Nimechanganya unga wangu vizuri kwa kukanda kutumia mikono. Hakikisha mikono yako ni misafi. Ya. Imefika hapa, niko na bata yangu hapa pembeni. Ya, nitachota kama kijiko kimoja, nitachanganya nikikanda. Nimeweka bata yangu ya kijiko kimoja. So nitaspread vizuri huku nikiendelea kukanda. Guys, unga wangu tayari nimeukanda kama unavyoona. Waswahili wenyewe wanakuambia ukiona unga umekandika mara haya kukanda unga, uache kibakuli ama bakuli ya unga ikiwa safi. Unga wangu ndio huu hapa, uko very soft. Nitauacha uumuke kwa takribani dakika 30 hivi ama hata 20, depending with how you umeweka hamira yako. So nitafinika niweke vizuri ili ipate kuumuka. So let's go and do something else. Leo tunafanya naan barbecue na chips masala. Barbecue zetu tayari tushaziweka kwenye vijiti vyake, tunaenda kuchoma. Unaweza kuchoma kwa mkaa ama kwenye oven. Mimi nitaenda kuchoma zangu kwenye oven.
Mikate yetu ya naan tayari kama unavyoiona, mashallah, mikate imetaradadi. Hiyo juu ni dania ambayo nimeweka ama nimechanganya na bata ndio nikapaka hapa juu. Barbecue zetu tayari kama unavyoona zimeiva kupendeza, very yummy, very delicious. See you in the next video. This was our video for today. Don't forget to like, share, subscribe and comment positive comments. Toodles.